Msaka anafaa kuishi kama kina Jay-Z.
Anafaa kuwa world class.
Anafaa kushika kina Jay-Z. Joka Joka anafaa kushika Kanye. Sauti Sol amepata 14K.
Tuko vibaya.
Si kila mtu atakuwa daktari na si kila mtu atakuwa politician. Utasikia wakiplay Ugandan music, utasikia wakiplay bongo music. You'll rarely hear them play local music. We are all human beings. You know, today you do wrong, tomorrow unajichuna masikio. You can't make a song like Be Good, nini nini hit. It's hard. Watu hupenda vitu naughty. The way yako, if you want to be an artist, it's going to be hard.
You've chosen the wrong path.
The wrong path. It's the narrow road nowadays. Unacheki. Spending on
Streams.
streaming money. You can't depend on streams. That's a big lie.
Solutions za hizo problems.
Solution ni Khaligraph Jones.
So, umecheki nani Colonel Mustafa juzi kuna hii video imekuwa ikicirculate kwa social media akiwa kwa place akifanya construction, na wase wengine walikuwa wanasema ama maybe nini building yake alikuwa na anajenga, alafu wengine wana counter wanasema hapana, I think ni kufanya anafanya kazi. So I don't know how it reached to that point, but according to me I feel so bad and I also take it as a lesson sababu leo ni mimi, kesho ni mwingine. I'm not at his point, siwezi sema I'm anybody kwa hii society, but unaweza jiuliza if mtu kama huyo anaweza fanya kazi, yani anaweza fika at that level. There's nothing wrong with kufanya kazi ya mjengo, but anaweza fika at that level, what of you mwenye hata hujai kuwa anybody? So it's scary and I don't know, naweza taka kujua kwani what really happens in the music industry and nini inaweza fanya msee afike to that level.
Mustafa, Colonel, si ndio?
Mustafa, yeah.
He's not the first person. In fact, the problem is not this artist. The problem is the system we are under. You fala nasikianga ati mziki hailipi in Kenya. Mind you, inalipa in Tanzania. Na Tanzania economically tuko juu yao, but hailipi Kenya. Do you know how much money Nigeria gets from their artists going out, having shows, people coming in? Unacheki?
The revenue they collect.
The revenue they collect. How much they do collect. I think the problem in the system, these artists were put to fail. Walikuwa, from beginning, they were put to fail. Nobody is, I am an artist and a producer. Nobody cares about our rights. Nobody cares about our well-being. Nobody. I'm telling you, hata kuna artist wa big, achana na Mustafa, kuna artist wa big jina zao ni kubwa, wana hits, current hits, lakini hawana do. In fact, kama kuna msee anafanya music Kenya na haja make it already, ama msee wa zamani ana make it out of passion, si ati kupata ati profit ama life yako ikuwe poa, it's purely out of passion. Copyright, yani hata Sauti Sol wenyewe wanatumiwa 12,000 surely. I mean, nitaongea haraka, I hope you guys understand. Sauti Sol ni 12, 14,000. 14,000. We hear their songs being used hata kwa political rallies and stuff and stuff and stuff. Unacheki? The biggest problem in our country is corruption. Na kama kuna watu wamekuwa hit hard ni creatives.
Artist. Nani naweza uliza swali? You've told me you are one of the creatives. Mbona msi make your own? You see, if the government doesn't, I'm talking, nauliza out of lack of knowledge. If the government doesn't protect you, why don't you protect yourselves? In that, why don't you make maybe a circle or a group that it's like a welfare ya nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Wenyewe.
Unaona? Music platforms Zenye unajua hii ngoma iwezi tolewa hapa bila consumer kulipa this amount. Unaona? And that's sababu you see, like you told me, like government hakuna kitu itakusaidia nayo. So even in this situation, I don't think there is anything the government is going to do to help. But maybe if at some point you create that welfare thing.
They're already there. The problem is Mustafa ako na hit songs. Sawa, za zamani lakini ziko. Unacheki? They are being played in radio, some radio stations. People have downloaded, they have them on their phones. Some people still listen to him. Unacheki? But what is he getting out of it? Zero.
Nothing.
How can a sacco help that? We have no rights. Inafaa kuwa by law. Hiyo ndo kazi ya huyu jamaa. Na kama ni kazi yake.
Ni kama doctor, lawyer, hizo zote.
Yes, it has to be protected by law. Unaget? Hey, societies are there, lakini inatusaidia nini? Angalia juzi Lil Wayne amedrop jana. Will.i.am na Lil Wayne amedrop a new song kali. Formula 1, si ndio? But Lil Wayne has been very quiet for some time. Like even before that akona few tracks, but kuna time alikuwa quiet nearly 5 or 6 years. Unadhani alikuwa anakula nini? Ngoma zake za zamani, unacheki?
Do ya music.
Because they are protected every time they're being used anywhere, do inaingia, unacheki? Anakula jasho yake. When you make something creatives, whatever you make, unacheki, a video, audio, a piece of art, whatever, that's hiyo ni mali, ni mali yako.
It's an investment.
Believe you me, it takes a lot of time, a lot of patience, sometimes a lot of money to get the tools to do that which people see and call art. Unacheki? It is sacrifice, time, money, patience. Unacheki? But huku kwetu kuna watu kama kina Nameless, sasa wanafaa kwa masonko mbaya. How many hits that does msee ka Nameless ako na? Mob. The only thing inatusaidia like artist wa sahi ni the fact that kuna internet, so you can like try and sell your music and make more from physical shows and stuff than streaming, because hata ukiweka ngoma zako hata Spotify wapi na watu ngapi watasikiza na utapata how much? To 1,000 views unapatanga sijui ni kitu ka $4 1000 views. Mkenya mgani ataenda kuingia Spotify kustream
Kama saizi nasikia gava imeongeza 15% kwa creatives.
yenye hatujawahi ona?
15% tax.
Oh, tax.
Yes, kwa creatives. Kwa anything zenye watakuwa wakipost online.
Watakuwa kupost online.
So kama already sijui na need 100,000 sijui ni views or something ndio anze kuget substantial amount, na hata si very substantial, and then on top of that uhitiwe na 15% tax, surely. And then so kuna wase kama akina Mustafa. So does that mean kutakuwa na more and more Mustafas?
Unajua, what creatives cry for, there will be a hundredfold more. What creatives are crying for, gava inachukua mbegu ya mahindi wenye wali grow up ushago kaa mimi. Hiyo mbegu ya mahindi wanatupa kwa mchanga, kesho wanakumbuka hatuna food, wanarudi kwa hiyo mchanga, wanatoa hiyo mbegu ya mahindi before it grow, wanaenda wanachemsha,
Nakula.
let the seed grow. Wame protect artists, tukashindwa kulipa hiyo tax. Do you know how much money is riding in media industry right now across the world? Hata Nigeria is partaking of the cake, surely. Na unajua ngoma za Nigeria na Tanzania, sisi Kenyans, Kenyan music, the Kenyan producers of those times ndo wali give birth to bongo music, waka give birth to Nigerian music. Huu mse mwenye hii bag ya Joka Jok, unakumbuka?
Ted Josiah.
Kina Musyoka, hao ndo wase wali give birth because Kenya music ili hit at that time ya kwanza Afrika mzima. Before hata kina Two Face Idibia walikuwa na respect kina Musyoka. Ndo akaenda show, akaenda TZ, wabongo akasha, "Hey, ngoma yenu ni kali, mna mixaje nani like modern music with like your own sound?" Ndo bongo ikakuwa born. Wakatoka Idibai, in fact Idibai, Idibia, whatever.
Idibia. Idibia.
Those guys were being paid for air tickets, wanaenda US hiyo time, na hakuna Nigerian alikuwa anapata opportunity kayo. Wanaambiwa na ilikuwa MTV ama what, anaambiwa, "You know what, we want to sign you and your artist, name your price." Kenya kulikuwa na artist wanafika that level before there was bongo music, before there was amapiano, before there was nani afropop, unacheki? Kenya was there.
I think
Enda kwa Musyoka saa hii, Nothing. He's not badly off, but he should be Msaka anafaa kuishi kama kina Jay-Z.
Anafaa kuwa world class.
Anafaa kuishi kina Jay-Z. Joka Joka anafaa kuishi Kanye. Una get? Mustafas will be many. Hata mimi mwenyewe I'm scared because even if I make it, I will not sita enjoy the fruits of my labor.
Akina kitu kama akina Sailors Gang walishanga.
Sailors, angalia. Alafu anaona, oh, ni vijana, ni pombe na wanawake. But uko stressed. Some of them, yes, hawakujua how to handle fame, but some of them, see, it's out of stress.
No.
Manzi, you're trying to forget, hata hujui mali rent ya next month inatoka, yet your music ina circulate the whole of Kenya. Hata umse
Wase wenye wanakuona kwa barabara wana expect uko na do.
hadi some Christian kina MOG and stuff. There's this guy alikuwa kwa group ya MOG. Anapanda mat, msee anamuuliza, "Eh, manzi, sikuwa na expect utakuwa unapanda mat by now." Atapanda, atadu nini? Yet his music is being played everywhere. Kama Sauti Sol anapata 14K. Sauti Sol anapata 14K.
Tuko vibaya.
Si kila mtu atakuwa daktari na si kila mtu atakuwa politician na si kila mtu atakuwa kama sisi wote tunataka kuwa politicians.
Nani atakuwa nani?
Kila mtu anataka kuwa mwalimu. We are different and that's what makes the world colorful.
Beautiful.
I am an artist. I get inspiration of creating new music, new content, nini nini. I do video work. I draw. I do nini. I do nini. That's your gift.
We inspire differently.
You see, it's very unfair because hata kina these guys who go for cross country, kama msee mwenye golden boots, mwenye ali
Elite.
these guys were sports like wa marathon and stuff, get more, are living way better than even these other guys put together.
Combined.
Put together. Put together. Sauti Sol akauliza tu, "Manze, mmetumia ngoma yetu kwa function yenu political, si mtulipe?"
Campaign.
Na wenye anauliza si eti masafara wanaweza lipa, but hawakuona umuhimu.
So this music thing nimekuwa nikisikia Kenyan whatevers waki complain, and then kukakuja hadi story ya inaitwaje hii Skiza Tune, hiyo ndio ikakuwa hata the worst paying whatever, hadi I guess some artists waka pull out of that. Sijui unaweza suggest artist wanaweza fanya nini ndio at least wa get some help.
Right now ni kuinvest tu online. The same online tunaenda kuchapa 15% tax. Hizi equipment zi cost ngapi? A good camera you cost ngapi? Lights zi cost ngapi? You've spent nearly half a million for the big artists. For some of us, let's say around 250. Unacheki? You've not even made a name, but utaanza kukatwa 15. And even if you make a name, they will take the 15% for what? Nothing. They're not even going to help protect your content. Nothing. They're taking that money for nothing. It's funny. Hata ma artist wa bigi wenye unajua, some of them don't even own a car. And they're trending right now. Wanajificha, wanafaa kufinya do because hawataki kupanda mat. Watachukua Uber quietly.
Oba.
It's not that they can afford that Uber, but inabidi wajifiche because ukiwaona kwa mat utashtuka. There's something I don't understand. People are so bitter when a person makes it out of art in Kenya, and I don't understand why. It's
Wanafeel unatengeneza pesa virahisi virahisi.
si rahisi. It's a job like any other. Anybody who has tried music industry, anybody who has tried like film industry, anybody who has tried any type of industry, it is hard. You sleep late, you wake up very early. You have to have discipline. When others are partying, you're in the studio. It's not easy. You have to even mind your health because you have to be ready to get inspiration. After that, you have to market. How much money do you uende utafute hiyo do more than 100, uende put on what you've created, hoping it goes well. It is hard work, emotionally, physically. Yeah, manze ni hard work. Ni hard work. But msee anaona unaanza kumake it out of that and wanaanza kuwa na negativity fulani, like Wanangoja tu kusikia tu umeshuka.